Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ya Arusha imesema kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii nchini humo haikufuata sheria wakati wa kuvitoa vijiji 14 vya Loliondo kuwa pori tengefu. Kwa maamuzi hayo mahakama yaliyotolewa wiki hii, wananchi wenyeji wa maeneo hayo ambao ni wafugaji wa jamii ya Wamasai wanaruhusiwa kuendelea kutumia ardhi hiyo kama awali hadi kesi ya msingi dhidi ya tangazo la Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ya kulipandisha hadhi eneo hilo kuwa pori la akiba la Pololeti itakapotolewa maamuzi. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa hii.
Maamuzi hayo ya mahakama yanafuatia kesi iliyofunguliwa na wananchi watano wa tarafa ya Loliondo iliyopo wilayani Ngorongoro mkoani Arusha kaskazini mwa Tanzania, ambayo ilipinga tangazo la Wizara ya Maliasili na Utalii ya kuvitoa vijiji 14 vya wakazi wenyeji jamii ya wafugaji ya Masai na kuwa pori tengefu. Mahakama imesema kwamba waziri wa Maliasili na Utalii wa kipindi hicho Dr. Pindi Chana hakufuata sheria ya uhifadhi wa wanyamapori ya Tanzania, sheria namba 5 ya mwaka 2009, ambayo pamoja na mambo mengine inaagiza kushirikishwa kwa wananchi ambao ndio waathiriwa wa tangazo hilo, jambo ambalo halikufanyika. Moses Dennis Olushangai ni wakili anayewatetea wananchi hao wa Loliondo.
Kwa maana hiyo sasa hakuna tena zuio kwa wananchi kutumia eneo hilo kama ilivyokuwa awali, kwamba wanaweza wakaendelea kutumia, na sasa kinachotakiwa tu kwamba serikali sasa waheshimu uamuzi wa mahakama.
Hata hivyo, Mahakama Kuu ya Tanzania haikuweza kulifuta tangazo hilo la waziri wa Maliasili na Utalii kwa kuwa eneo hilo limekwisha tangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwa pori la akiba la Pololeti, na badala yake mahakama hiyo ikashauri wananchi wanatakiwa kufungua kesi kulipinga tangazo la rais kwa kuwa tangazo la waziri wa Maliasili na Utalii limekoma tangu rais alipopandisha hadhi eneo hilo. Baadhi ya wananchi wa Loliondo wanatoa maoni yao kuhusu maamuzi hayo ya mahakama.
Mimi ni mmoja kati ya applicant, na zaidi tunashukuru mahakama kwa kuona kwamba ni kweli wananchi wa vijiji zaidi ya 14 havikushirikishwa kwenye uchukuaji wa ardhi hiyo, na ni dhahiri sasa kama mahakama ilivyoona kwamba kesi hiyo haki irudi kwa wananchi na wananchi waruhusiwe kuendelea na shughuli zao za kijamii za ufugaji katika eneo lile. Kwa maana hiyo, tunategemea kwamba mamlaka zinazosimamia eneo hilo zitaruhusu mifugo na wananchi wa maeneo yale kuendelea na shughuli zao kama kawaida.
Naitwa Matthew Eliakim Siloma, diwani wa kata ya Arash. Tunaomba basi serikali yetu iendelee kuheshimu mahakama kwa sababu uamuzi wa mahakama ni muhimu iheshimiwe.
Hata hivyo, wananchi wanane wa Loliondo wameshafungua kesi ya kulipinga tangazo hilo la rais, na mahakama hiyo hiyo iliamuru operesheni ya tangazo hilo kusimama hadi kesi ya msingi dhidi ya tangazo la rais itakapotolewa maamuzi. Kwa maamuzi hayo, wananchi wa Loliondo wanaruhusiwa kutumia eneo hilo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 1502 kama ilivyokuwa awali, na serikali ya Tanzania haipaswi kufanya shughuli yoyote katika ardhi hiyo mpaka pale mahakama itakapotoa maamuzi. Veronica Natalis, DW, Arusha.